Topic yetu ya leo, kuna ushauri ambao naamini kwa namna moja ama nyingine, wewe kama mtumishi wa Mungu, ushauri huu utakuwa ni ushauri mzuri kabisa kwa watu.
Yes. Yes. Yes.
Kabla hatujazungumzia vitabu vyako ambavyo utavi launch na watu wanatamani kusikia details kuhusiana na vitabu vyako ambavyo utavi launch, lakini pia tunatamani tupate sasa tufanye tu wind up kuhusiana na vijana, Christian dating relationships.
Yes. Yes. Yes.
Ninaamini wewe kama mtumishi wa Mungu kuna neno ambalo Mungu anakuwa amekupatia kuhusiana na vijana.
Yes.
Kila unapozungumza na vijana kuhusiana na habari ya mahusiano pamoja na habari nzima ya dating, na habari nzima ya ndoa, kwa sababu hiyo ni eneo lako, lakini Mungu anasema na wewe zaidi katika hilo eneo, na Mungu amekupatia ujumbe ambao leo live kabisa muda huu watu watausikia na vijana watafanikiwa kusikia huo ujumbe ambao unaweza ukatransform maisha yao kwa namna moja ama nyingine.
Ya mahusiano. Yes. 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 Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Okay. Kwa kufunga, ningependa kutoa ushauri kwa vijana wa Kikristo ambao bado hawajaingia kwenye eneo la ndoa.
Okay. Okay.
Na kwa kuwa ni Kristo, basi kitu cha kwanza ambacho kitamsaidia binti ama kijana wa Kikristo akawa safe kwenye eneo la mahusiano, lakini pia life in general, ni mtu kuwa na mahusiano binafsi na Mungu.
Okay. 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 Mtu kuwa na mahusiano binafsi na Mungu.
Yes, yani hiyo ndo foundation ya maisha yetu kama Wakristo, kuwa na mahusiano binafsi na Mungu.
Okay. Okay.
Swala la ndoa ni swala la kwako wewe binafsi. Wewe ndo utakaenda kuishi na huyo mume au na huyo mke. Hata kuwepo familia pale, halitokuwepo kanisa, hata kama wao watahusika, kwa sababu lazima wahusike kwa namna fulani, lakini wewe ndo muhusika namba moja.
Okay. Kabisa.
Sasa kwa kuwa wewe ndo muhusika namba moja, lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu kuwa imara. Tunapotengeneza mahusiano yetu imara na Mungu, ndo tunarudi pale ya kwamba mke mwema mtu anapewa na Bwana.
Yes.
Yes. Sasa kama mke mwema anapewa na Bwana, wewe hauko vizuri na huyo Bwana, atakuletea sangapi huyo mke mwema?
Hawezi kupatia.
Yes, wewe hauko vizuri na Mungu, utapata wapi huyo mume bora? Utapata wapi? Kwa hiyo unapotengeneza mahusiano yako imara na Mungu, inakusaidia hata wakati wako wa kuoa kusema kwamba Mungu, I'm ready, sasa yupi ndo atafaa mimi kuwa mke wangu, au katika hawa vijana waliokuja kupropose yupi ndo anafaa kuwa mume wangu. Hayo yote yanapatikana unapotengeneza mahusiano yako imara.
Okay.
Na unapotengeneza mahusiano yako imara, ndo inakuja inakuletea vitu vingine ambavyo ninaenda kuzungumzia. Utakapotengeneza mahusiano yako imara, utajijua purpose yako wewe ni nini.
Okay.
Utajua wewe kusudi lako ni lipi, Mungu ameweka neema gani ndani yako. Kama tulivyosema kwamba mahusiano yanaharibu sana destiny za watu, yanaharibu maono ya watu, yanaharibu maisha ya watu.
Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah.
Lakini unapokuwa na mahusiano yako imara na Mungu, utajijua wewe ni nani. Unapojijua wewe ni nani, tunaenda kwenye kitu cha tatu ambacho ni kuwa na boundaries sasa. Yes, unapojitambua wewe ni nani, utakuwa na boundaries zako kwamba mimi kwa kuwa ni mtu fulani, mtu wa aina fulani sitodate naye. Mtu wa aina fulani sitopoteza muda wangu kwake.
Okay. Okay.
Nahitaji mwanamke wa aina hii kutokana na kile ambacho nimekibeba ndani yangu.
Yeah.
Yes. Lakini pia kitu kingine ni discipline.
Okay.
Yes, unaweza ukawa na mahusiano na Mungu kama hauna discipline, vitu vitaharibika. Yes, utajikuta unaendelea kushiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, utajikuta uko kwenye addictions bado, utajikuta unadondoka kila siku, yes, utakuta unalia kila siku, unaendelea kuwa na maumivu kwenye moyo.
Vitaharibika kabisa. Yeah. Yeah.
Sasa pia hapa jambo kubwa ni mahusiano na Mungu. Hivi vitu vingine vyote vinaingilia hapa hapa.
Okay. Okay.
Sasa unapokuwa na mahusiano na Mungu, naomba niongelee kwa watu ambao tayari labda walishadondoka, tayari walishakosea huko nyuma, kwa sababu wote tumetoka kwenye situation kama hizo.
Okay. Yeah.
Yes, by the grace of God this time sasa baada ya kumjua Mungu vizuri na kujitambua vizuri, Mungu anatusaidia kwa neema yake, kila siku tunazidi kusimama imara.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo kama pia umedondoka, kama pia umerudi nyuma, kama pia umeumizwa, kama pia ulikuwa hujijui wewe ni nani, bado unao muda, bado unayo nafasi ya kutengeneza mahusiano na Mungu.
Kabisa.
Usiseme labda kwa kuwa mimi niliwahi kuwa na addictions fulani au Hata sasa hivi bado nina hizo addictions. Umeona, basi siwezi kutengeneza mahusiano yako imara na Mungu. No, nenda mbele za Mungu namna ulivyo hivi sasa.
Namna ulivyo, hivyo hivyo ulivyo.
Yes. Hivyo hivyo ulivyo.
Yes.
Yes, Kristo alikuja ili tuwe na uzima. Kristo alikuja ili kurudisha mahusiano yetu imara na Mungu.
Kabisa.
Kristo alikuja kwa ajili yetu wenye dhambi, hakuja kwa ajili ya mtu aliyekuwa mtakatifu. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nataka kutengeneza mahusiano yangu mimi na wewe yawe imara, ili nibaki kuwa salama zaidi mikononi mwako.
Kabisa.
Yes, ukitengeneza mahusiano yako imara na Mungu, trust me, Mungu hawezi kukuacha ukadondokea mikono ambayo sio salama. Kuna wakati utaingia kwenye mahusiano kibinadamu, labda wewe kwenye macho yako umependezwa na binti, au wewe kwenye macho yako umependezwa na kijana, umeona, ukaona kwamba huyu anafaa, lakini Biblia inasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa salama machoni pa mtu, lakini kumbe ni njia za mauti. Yes, kwa hiyo unaweza ukawa umedondokea kwenye njia kama hiyo, lakini kitakachokusaidia kutoka ni Mungu.
Ni Mungu,
Ukiwa na mahusiano na Mungu, Mungu kuna wakati atakusemesha hata kwa ndoto. Bwana, hii njia unayoelekea sio.
Kabisa. Sio.
Mungu atakwambia hata kwa maono. Mungu atakwambia hata kwa sauti.
Kabisa.
Mungu anaweza akamtumia hata mtumishi wa Mungu akakwambia, wewe kuna mtu naona uko naye kwenye mahusiano lakini sio salama.
Sio salama.
Yes, Mungu atatumia hivyo vitu vyote ili tu kukulinda, kwa sababu wewe ni mtoto wake ambaye umeamua kutengeneza mahusiano yake na yeye, mahusiano yako na yeye imara. Yes, kwa hiyo jambo kubwa ambalo ningependa kuwashauri mabinti na vijana wa Kikristo, tutengeneze mahusiano yetu imara na Mungu.
Na Mungu.
Hiyo itatusaidia sana hata kwa ambao hatujakulia kwenye mazingira ya Kikristo. Kama mimi actually nimetokea kwenye Uislamu. Yes, Ukristo nimeujua ukubwani. Sasa kwenye jamii yangu sikupata mtu wa kunifundisha mimi anything about a relationship.
Kabisa.
Lakini by the grace of God, kwa sababu ya mahusiano yangu na Mungu niliyoyatengeneza, imenisaidia kujua, kumbe mimi ni prophetess, kumbe mimi natakiwa kwa hivi, hivi vitu Mungu apendezwi navyo, hivi naacha, hivi naacha. Yes, hata wakati ambao mtu umedondoka bado unasimama imara. Mungu, naomba nisaidie, nipe neema yako. Kama unaona kuna kitu unashindwa kuacha, omba neema ya Mungu, omba rehema akusaidie kila siku mpaka utaweza kuacha.
Akusaidie. Kabisa.
Yes.
Tuzungumzie kuhusiana na vitabu vyako ambavyo soon vitaingia sokoni na watu wanatamani kuvijua vitabu vyako na.